Ina happen, so jichungeni.
Ina happen, so jichungeni. Huno ni ujumbe rasmi kutoka kwa mmoja wa Mkenya ambaye yuko pale Amerika, ni jiji la Amerika, Marekani pale ambapo linaongozwa na mzee mzima Trump. E bwana, sasa kwa ufupi bana, kitu kilichonifanya kuja hapa hivi ni kukueleza vile ambavyo yule jamaa ambaye ni rais mpya wa Amerika alivyodanganya Waafrika wengi ama alivyotia box wa Afrika wengi mpaka akapata wafuasi wengi sana wa Afrika wakampigia kura ili aweze kuchukua uongozi ndani ya Amerika, kwa sababu yule rais ambaye alikuwa mara ya kwanza alikuwa anaonekana kama racist kistyle vile. Waafrika wengi pamoja na wale wa Kenya wetu pia wakadhania kambe kama yani Trump ndio bora zaidi kuliko yule ambaye yuko pale. Kitu ambacho walikuwa hawajui ni kwamba yule mwenye alikuwa ndio mtu ambaye alikuwa bora kwao kama wakimbizi ama baadhi ya watu ambao wako pale ambao wanaishi bila document ambazo zinaruhusu wafanye kazi ama waendelee kuishi pale pamoja na familia zao. Sasa kitu ambacho Trump aliodanganya, aliwaambia bana, nipeni kura ili tuweze kutoa wale immigrants ambao wote ni wakora, yani only criminals, tutaweza kudeport wale macriminals peke yake warudi makwao, pamoja na wale ma Mexicans ambao wametoka Mexico ambao wanauza madawa ya kulevya hapa wanaharibu nchi yetu. Tunataka kuregesha Amerika kama awali, yani nchi ikuwe nzuri, ikuwe bora, na yeyote yule ambaye yuko hapa apate kazi nzuri. So hivyo ndo vitu ambavyo baadhi walidanganywa, ndo male watu wengi sana wa Afrika wakaweza wakawa na ile hamu ya kumpigia kura, na let me tell you that most of Africans waliweza kumpigia kura huyo ambaye anaitwa Trump kuliko hata yule mwingine ambaye alikuwa ni mwanachini wa Biden. So hiyo ndo kitu ambacho kimeshtua watu wengi sahii. Mbona sahii watu wanaanza kumlalamikia, ama mbona sahii watu wengi ambao ni Waafrika wanaanza kulalamika? Kwa sababu hey, my friend, ile rate ambao wanaregeshwa nyumbani ya Waafrika wetu ni kubwa sana. Alafu sasa isitoshe kuna special unit ambayo ndio inafanya ino ratiba yani ya kuzunguka mtaani na kujaribu kushika, yani ni kama it's like a sako fulani vile ambavyo wanasaka watu wote ambao hawana vibali ama watu wote wale ambao ni wakora ama watu wote ambao wanafanya kazi bila vibali ambao vinaruhusu hao waweze kufanya kazi, of which wakiangalia wameona ni Waafrika wengi sana pale, wa Kenya, wa Uganda, wa Nigeria, wa Ghana, wengi wamejaa pale kwa sababu ya kwamba wengi wameenda pale kama watembezi ama visitors kuweza kutembelea familia zao ambazo wako pale na vibali, lakini mwisho wa siku hawakuweza kurudi zao makwao. Sasa kitu ambacho kinashangaza ni jamii ya kutoka Kenya 254 wanaweza kusetiana wenyewe kwa wenyewe. Kwa sababu gani? Unajua hawa watu bana, ukishapiana mtu mmoja ama kichwa kimoja, basi una pande lako la hela ambalo unakula kwa sababu ya kwamba umeripoti mtu amekuja ameshikwa.
Na nimetoka kuscroll TikTok mazee, nikacome across hii post ya huu jamaa. Huu jamaa ni karao, ni karao Texas, na alikuwa anapeana story vile kwa shift jana Wakenya wawili walipiga simu kushtaki Wakenya wengine. Watu wangu jichungeni. Yeye ukipata hiyo post enda usikize hiyo post by the way ya huu karao. Yeye anasema alikuwa shift na badala so umsee anapiga simu. Mtu wa kwanza akapiga simu, akiangalia namba, jina, anaona ni jina ya Mkenya, akachukua anaongea na yeye. Kumbe huu Mkenya hapo Dallas alikuwa anapiga kushtaki ati kuna jamaa ako hapo hana makara na akanini akapeana kila kitu, details kila kitu. Huyu ni mtu wa kwanza. Kukakaa kidogo mtu wa pili akapiga, another Kenyan. Huyo alikuwa na anashtaki madha fulani ati alikuwa ana marry mlami for ati hiyo marriage ilikuwa fake, alikuwa na marry huyu mlami kwa paper, anamshtaki hivyo. So jamaa kwa hapo, yani law enforcement. So badala Kenya wapige hiyo nini, wanapiga kwa karao. Fortunately huyu msee akashika hiyo kitu na hey, mimi after kusikia hiyo ndio na hizi stori zote tumekuwa tukisikia, ndo unajua it is happening. Hey, kuna Wakenya wengi sana wamekuwa kingoja hii opportunity. Kuna mtu anajua stori yako, mtu wangu anajua kila kitu yako, amekuwa kingoja kitu kai vile anaweza kuturn in. Tafadhali jichungeni, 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 jichungeni. Lakini kwanza hata ni address for every Kenyan, ushawahi piga simu, unafikiria kupiga simu, upigie either upigie karao ama upigie hawa wa barafu kuripot Mkenya mwingine, Mi nataka tu think long and hard mazee about hiyo kitu. Yeah, huku si kwetu by the way, ultimately hata kama wengine wetu ni macitizen, huku si kwetu. But pia man, hatuwezi fika hiyo level tunashtaki watu kwa barafu. Hatuwezi mazee fika hiyo level. Hata kama mtu wangu ni hasira gani uko nayo, hata kama ni wivu, hata kama ni hatred umejaza mtu wangu, mi nakwambia tu pause tafadhali, tusifanye hivi. Tusikuwe watu wa kupiga simu mazee kushtaki watu wetu. Acha nikwambie, what goes around comes around. Unaweza ona mtu wangu na nini upigie mtu uharibie mtu, lakini ujue chuma chako kimotoni. Mi nasema tu hivi, ultimately hata vile watu wanasemaga mtu wangu adui ya Mkenya ni Mkenya. Tafadhali tukue, let's be our brother's keeper. Let's be our brother's keeper mazee, tusifanye hivyo. Alafu mazee wewe uko hapo, kama kuna mtu unajua anajua story yako, kama unaweza mtu wangu, kama unaweza enda juu nini tu, hata kama ni utaenda utanini, hata kama utaenda ukae mahali kwingine ni aje. Kama kuna mtu una suspect, unajua huyu ni msee wa hiyo sampuli, mtu anaweza pigia barafu, mtu wangu fanya kitu. Na tafadhali tafadhali tafadhali, kama unajua hauna mtu wangu, hii story kaa nayo, kaa nayo peke yako, usiambie mtu yeyote, usiambie mtu yeyote mtu wangu. Lakini pia man, hatusikue hivyo, tusikue hata kuna level ingine inafikaga hata tuki hii ni time tunafaa kuwa na unity. Hii si time tunafaa kupigania sijui nini. Na hii nime notice mazee, profile yangu imejaa na negative comments mazee. Mimi nakwambia ukicomment by the way kwa hii video negatively mtu wangu, mimi nakublock. Mimi nakublock. Tunafaa kuwa Kenyans for Kenyans mtu wangu. Mimi always, I have always stood na Wakenya. Sijawahi hata siku moja. Na by the way, najua kuna ile story ilipeanwa hapo ya huku US, na hiyo story ilikuwa uongo kabisa. Mwenye alipeana hiyo story anaweza waambia. Me, I have never and I will never. Mimi kutoka kitambo mimi na support Mkenya na na support watu kukuja hapa mtu wangu. Wakuje wapate manini zao. Wakuje hapa wasaidike. Hiyo nimekuwa roho yangu. If at all unanijua, unajua hiyo ndio roho yangu mazee. Mimi na waaji na naomba tafadhali wa Kenya msifanye hivyo. Kama unafikiria kudu hivyo, usifanye hivyo tafadhali. Fiti man.
The rate at which Wakenya wanachomeana na kusetiana na kuripotiana kwa polisi, it's alarming. Yes. Because niambie, kuna huyu msichana aliletanga mamake kutoka Kenya. Mamake she is more than 70 years old. Na kwanza hata ni mgonjwa, kuna diabetes, ako kwa nyumba tu. So akaona badala ya kukaa kwa nyumba, kuna watu wanamleteanga watoto. Like kama kuna mtoto mdogo, badala ya kupeleka mtoto wako daycare, unaleteanga huyu shosho. Sasa tunamuita tu shosho, unamleteanga shosho, anakuchungia mtoto. Na hata pesa anapewa si pesa mingi. Imagine hadi anachungianga mtu mtoto, anampea $20. Kuna mwenye anampeanga $30, $40 depending on how many hours umemwachia. So niambie, kuna Mkenya mwingine na akili yake tu timamu amechukua namba, amepigia polisi. Do you know amesema nini? Ati huyu shosho ni illegal immigrant na ana operate daycare in the house without a license, a license, sorry. Si shosho amekujiwa. Sasa sisi tumekaa tu tumetulia, tunaona tu gari ya polisi ati sijui why you operating a daycare without a license, sijui. Imagine shosho wa wenyewe amechukuliwa 70 years na ako na diabetes.